Sina shaka umzima afya mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Thecitizen. Studioni niko na Mnaku Mbani, mwandishi wa gazeti hili, anakupasha msomaji japo kwa dondoo kuhusiana na kile alichokuandalia kwa leo. Mnaku, karibu.
Asante sana.
Mpashe msomaji, nini nimemwandalia leo?
Katika gazeti la Citizen kwa leo tunayo habari kuu ambayo inahusiana na sekta ya kibenki. Tumeweza kuongea na wadau mbalimbali wa sekta ya kibenki kuona ni namna gani hali ya biashara ya benki ilikuwa kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka Disemba, ambayo ni mapitio. Tunajua kwamba sekta ya benki kidogo ilipatwa na misukosuko kutokana na sera mbinyo. Lakini vile vile wadau hao wametuelezea ni namna gani mwakani sekta ya benki itaweza kufanya biashara kutokana na viashiria mbalimbali vinavyoonyesha kwamba kuna unafuu kidogo ambao serikali imeamua kulegeza zile sera za kibenki ambazo pengine zitawezesha benki mbalimbali ziweze kufanya kazi kwa ukubwa zaidi pamoja na ufanisi. Habari ya pili tulionayo kwa siku ya leo ni ule mkutano wa Chama cha Mapinduzi unaoendelea mjini Dodoma kwa ajili ya uchaguzi wa mwenyekiti pamoja na makamu mwenyeviti wawili kutoka Tanzania bara na visiwani, pamoja na kamati kuu ya chama hicho, na mkutano huko umemalizika jana Dodoma. Kwa hiyo gazeti la Citizen lina habari hiyo kwa ukamilifu zaidi. Habari ya tatu vile vile tumeandika kuhusu mkutano wa Bunge la Afrika Mashariki ambao unaendelea huko mjini Arusha. Pamoja na mambo mengine vile vile kutakuwepo na uchaguzi wa spika pamoja na spika msaidizi wa bunge hilo. Kwa habari zaidi basi pata gazeti lako la Citizen.
Asante sana Mnaku. Sasa baada ya kupata kile kilichoandaliwa na gazeti la Thecitizen, tuangalie yaliyojiri katika gazeti la Mwanaspoti. Naam, tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Shilwa Mboma, msanifu kurasa wa gazeti la Mwanaspoti, anakupasha msomaji. Karibu sana Shilwa.
Asante Alex. Katika gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo, habari kubwa tuliyokuwa nayo, tunaambiwa Yanga imeigomea TFF na Simba. Sasa ukitaka kujua zaidi basi pata nakala yako Mwanaspoti. Habari nyingine kubwa ya kimataifa tuliyokuwa nayo, tunaambiwa Hanspope ampa mzuka Omog. Sasa kwa habari zaidi basi pata nakala Mwanaspoti. Kwa upande wa kimataifa, habari kubwa tuliokuwa nayo, tunaambiwa kuwa staili ya Lukaku yazua balaa. Kumbuka Lukaku ni mchezaji wa Man U. Sasa ukitaka kujua kwa nini staili yake imezua balaa na kwa nini ameacha kushangilia wakati akifunga magoli, pata nakala yako Mwanaspoti. Habari nyingine tuliokuwa nayo, tunaambiwa Wenger hakuna kichwa kwa Ozil. Kumbuka Mourinho ambaye ni kocha wa Man U na Wenger wanamgombania Ozil. Sasa kutaka kujua zaidi ni vizuri ukapata nakala yako Mwanaspoti. Habari nyingine ya kimataifa tulionayo, tunaambiwa kuwa Pep kawa mtamu balaa. Kumbuka Pep amekuwa akifunga karibu timu zote, Chelsea, Man U. Nadhani mtu wa michezo utakuwa unajua kinachojiri. Sasa bodi ile ya Man City wameamua kumpa mkataba mkubwa ambao una rate kama paundi milioni 80 ya Uingereza. Sasa ukitaka kujua zaidi hayo, pata nakala yako Mwanaspoti. Kwa habari nyingine za misimamo, habari za burudani, michezo, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Asante.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.